Diamond alikuwa anamnong'oneza kitu gani Harmonize pale baada ya Diamond kupokea mkono wa Harmonize? Maana tuliona pale Diamond akasema kwamba Harmonize, naomba ulete sikio nikunong'oneze. Labda Diamond alikuwa anamwambia nini Harmonize?
Ostaz Juma yuko wapi? Ostaz Juma yuko wapi? Ndio swali alikuwa likiulizwa. Yaani jamaa alipogeuka akajiona anaangalia na pia alifikia ataniona.
Kwa hii kauli ambayo Harmonize alizungumza kwamba sasa hivi bifu tuweke pembeni, tuangalie mziki. Nani ataupeleka mziki kimataifa zaidi na nani atakuwa mwamba kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Diamond hajasema chochote baada ya hii kauli ambayo Harmonize alizungumza.
Atajibu nini sasa? Na Mwamba kashaongea. Mwamba kashazungumza. Msanii mkubwa kazungumza, utajibu nini? Utakurupuka ujibu kwa bwana mkubwa? Wewe vipi wewe? Wewe vipi wewe? Harmonize anasema tuache bifu, tuandike nyimbo, tufanye mziki, tuone jamani. Nani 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 ni nani? Sasa hivi Harmonize kila mahali anaitwa, yeye ndio star, ndio star. Harmonize akionekana mahali, we acha bwana. Harmonize!
Diamond na Harmonize, nani anatakiwa ajishushe amfollow mwenzake kwenye Instagram?
Dynamo, Dynamo.
Ni mazito. Hasa bwana, leo kwenye PTV Tanzania nimekuja nipige story hapa na blaza Ostaz Juma Namusoma, na hii ni baada tu ya kauli ambayo alizungumza baada ya Harmonize kumpa mkono Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz alikunjua moyo wake na kuupokea mkono wa Harmonize. Ndio kitu ambacho kilishangaza mashabiki wengi na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, kulingana na kauli ambayo alizungumza Harmonize wakati anatoka Marekani mwaka juzi pale airport, akasema kwamba Diamond aliniambia nipe mkono tushindane, huniwezi kiuchawi, huniwezi kiserikali wala kivyovyote vile. Sasa juzi baada ya Harmonize kumpa mkono Diamond, Ostaz Juma alizungumza kwenye Instagram yake bwana kwamba mwezi ukiisha mambo yako pale pale, bifu liko pale pale, kitu ambacho wengi walikuona Ostaz Juma kama unakosea hivi kuzungumza ile kauli. Nikaona nije kwako leo tuzungumze. E bwana blaza Ostaz Juma Namusoma, habari ya saizi?
Poa poa, mambo?
Salama kabisa, kwema.
Alhamdulillah.
Naona tumekutana.
Yeah.
Sawa bwana. Ulizungumza kwamba Harmonize amempa mkono Diamond, sawa, na wengi wamefurahi na wamempongeza Harmonize kwenda kumpa mkono aliyekuwa bosi wake wa zamani. Lakini ulizungumza kwamba mwezi ukiisha bifu liko pale pale kama mbwai mbwai tu. Wengi wakasema inakuwaje hii Ostaz Juma anazungumza haya mambo. Karibu bro.
Sasa mashindano ndio yameanza, mkono jamaa kashapewa. Alafu baada ya hapo anaenda kupigwa ngeta kwa nyuma.
Ambaye Harmonize alimdandia mshikaji.
Sio alimdandia, ile ni ngeta kapiga, alafu Harmonize kakamata hapa hivi. Jamaa tu sauti, salamu alaikum, salamu alaikum. Jamaa anamuita jina aone kama je anaweza akahema. Akawa na hema kwa mbali, ile ngeta ile sichakupa mkono tushindane. Twende kwenye salamu ambaye tushindane sasa. Harmonize ana maidia mengi, Harmonize ni kichwa.
Nadhani maneno alikuwa ni mengi sana kwamba Harmonize ni mwanamuziki anayependa trending, anayependa kiki, ndio maana alienda kumpa mkono Diamond. Ni kitu ambacho wengi walitoa maoni hivyo kwenye Instagram,
Hakuna kitu kama hicho. Harmonize ni mtu wa tofauti sana. Harmonize unaweza ukafanya jambo au ukataka kitu kwa Harmonize akakujibu baada ya muda, siku ambayo hukutegemea wewe mwenyewe, siku ambayo hukuitegemea ndio siku ambayo Harmonize anakujibu. Maana jamaa alimuomba mkono, Dynamo alimuomba mkono Harmonize,
nipe mkono tushindane.
tushindane. Harmonize akuutoa mkono. Yaani Harmonize pia mimi nachompendea Harmonize ana busara, ana hekima sana. Hakumpa mkono. Haya bwana, chukua mkono hapa tushindane. Hapana, Harmonize anasema subiri, wakati wako upo. Sasa mkono kaenda kupewa Ikulu. Unajua bro, mimi nikwambie kitu, mimi nakwambia kitu. Haya matukio yametokea baada ya mimi kwenda kwa Harmonize nyumbani kwake. Ndio baada mfupi ukatokea. Wewe unajua tulizungumza nini?
Mimi sifahamu.
Nilimwambia nenda kampe mkono usiogope.
Blaza Ostaz Juma bwana.
Mimi ndo nilimwambia Harmonize nenda kampe mkono usiogope. Harmonize kaenda kumpa mkono. Yaani baada ya muda mchache tu ndio matukio haya yakaonekana. Mbona alipokuwa Moshi Akasema atampigia Harmonize, atampigia jamaa simu. Mbona hakumpigia? Lakini baada ya mimi kwenda kukaa naye, tulikaa siku mchana wote mpaka asubuhi, mpaka tuko pamoja tunazungumza.
Midnight mko pale.
Hatukulala. Baada hapo ndio matukio sana yanatokea, anaenda kampe mkono baba. Mara amempiga ngeta, mara kampe mkono. We tulia baba, mazuri yanakuja. Harmonize hakuna kama Harmonize East Africa. Na hili ndio huwa nalisema siku zote. Alafu kitu kingine ambacho nataka niwaambie Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Leo hii mimi nawatamkia kwamba msanii mwanamuziki tajiri East Africa ni Harmonize. Harmonize.
Wengi wanajiuliza labda utajiri gani ambao Harmonize anao.
Sasa nikuulize, niambie msanii yupi hapa Tanzania na nje ya Tanzania aliyewahi kutoa gari la milioni 100 akampa mwanamke? Naomba nijibu wewe. Nijibu. No, no, no. Nijibu. Ni msanii, wewe si mtangazaji bwana? Wewe unafuatia maisha ya wasanii. Naomba nijibu wa Tanzania wasikie na wasiokuwa Tanzania. Ni msanii yupi amewahi kununua gari la milioni 100 akamuonga mwanamke? Nijibu bro. Bila hivyo interview haitoendelea.
Jamani, ni nani?
Na nimekuuliza wewe, yupo hayupo? Nijibu. Hapana, mpaka unijibu ndio tuendelee.
Diamond alishawahi kumpa Tanasha Renji.
Akaandika jina lake. Akaandika jina Tanasha.
Tanasha Donna.
Akamwachia. Unacheza nini? Uliona hiyo range aliendelea kwa nayo Tanasha? Hakuna msanii ambaye amewahi kutoa gari la milioni 100 akamuonga mwanamke na kadi akampa. Na akawa hajali, akaendelea na maisha yake. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hivi, Harmonize ni msanii tajiri East Africa. East Africa na ambazo zimeingia sijui Somalia, Burundi, sijui Rwanda, zote zimeingia. Harmonize ni msanii tajiri. Hiyo ndio nimeshasema hivyo. Kwa hiyo ndio maana ateteleki sasa hivi na aogopi kupeana na mtu, hata kama Harmonize sasa hivi akiacha kuimba muziki, atakula hela zake, watoto wake watakula, wajukuu watakula.
Ah, wewe.
Hana shida hiyo. Harmonize kashajipata tayari bro.
Hata asipoimba mziki mambo fresh kabisa.
Ategemee sasa hivi muziki, sasa hivi anategemea utajiri wake tu. Muziki anafanya kwa ajili sisi wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania tuburudike.
Diamond baada ya kupewa ule mkono alikuwa haamini huyo ni nani.
Uliona mshipa hapo ulisimama? Mshipa wa hapa ulimsimama alivyokuwa amepigwa ngeta, macho amemtoka. Alafu hapa mshipa umesimama. Kaangalia vizuri ile clip, hapa mshipa umevimba, damu inapita kwa shida kwa ile ngeta. Ndio maana nakwambia ukifanya jambo na Harmonize una trendi.
Kwani ngoja kwanza tupate ufafanuzi kidogo.
Katrendi, katrendi, nakwambia katrendi, katrendi.
Kati ya
Yaani Harmonize ukiwa naye tu umetrendi. Jamaa katrendishwa huyo.
kwa hiyo Diamond ametrendishwa.
Katrendishwa tayari. Harmonize ni nembo ya Tanzania. Harmonize ndo everything Tanzania.
Labda Diamond alikuwa anamnong'oneza kitu gani Harmonize pale baada ya Diamond kupokea mkono wa Harmonize? Maana tuliona pale Diamond akasema kwamba Harmonize, naomba ulete sikio nikunong'oneze. Labda Diamond alikuwa anamwambia nini Harmonize?
Ostaz Juma yuko wapi? Ostaz Juma yuko wapi? Ndio swali lilikuwa likiulizwa. Yaani jamaa alipogeuka akajua anaangalia upande pia alifikia ataniona.
Ulikuwa unaulizwa na Diamond pale.
Ah we. Sasa anataka aone mastaa. Aone maana akiona labda jamaa alivyoona sipo ndipo alijua kumbe bifu halijaisha. Laiti ningekuwepo pale wangejua bifu limeisha.
Kwani wewe na Diamond nani star?
Hujui hilo swali la kuuliza. Yaani hilo swali pia la kuuliza hujui.
Nani star?
Subiri, mimi na wewe unamhoji nani sasa hivi hapa? Mimi na huyo Dynamo, nani unayemhoji sasa hivi?
Ostaz Juma.
Mbona hujamfuata huyo mwingine?
Wewe ni star.
Sasa wewe unamhoji nani bwana? Ah, kama sio star usinioji bwana. Wewe nenda zako. Kama unaona mimi sio star, nenda zako. Mimi usinioji tena. Wewe vipi wewe?
Sawa. Vijana wamepeana mikono na Harmonize baada ya kumpa mkono Diamond, Harmonize aliandika ujumbe akasema kwamba sijazaliwa kulumbana wala kugombana wala kukwaruzana na mtu yoyote.
Hayo ni maneno ya busara na hekima kubwa sana. Yaani Harmonize anaonyesha ukomavu wa akili.
Ni ukomavu ule.
Huo ni ukomavu wa akili. Ukomavu wa akili na kujitambua. Kwa hiyo mtu aliyejitambua lazima awe vitu kama hivyo, anaandika vitu kama hivyo.
Na akasema kwamba sasa hivi tuache mziki uendelee, bifu tuziweke pembeni.
Yaani hapo Harmonize ni msanii mkubwa sana.
Unajua Harmonize anasema acha tuache bifu. Kama wewe unajiona ni mwanamuziki, tuimbe tuone. Tufanye muziki tuone nani yuko mbele. Nani msanii namba 1, nani msanii namba 1, nani msanii wa East Africa, ni nani msanii anayewakilisha Afrika baada ya Burna Boy? Harmonize. Nikuulize swali na mimi. Huyu mwindi wa Simba nani anaitwa?
Mo.
Mo Dewji. Ni tajiri sana, si ndio? Na watu wanasema ule utajiri aliurithi kwa babake. Lakini siku moja kwenye interview Mo akawa anazungumza, ni kweli nimemkuta baba, lakini babangu alikuwa na kiasi kadhaa, lakini mimi nimeendeleza sasa hivi tuna makampuni kadhaa na viwanda kadhaa. Je, utajiri alivyokuwa nao sasa hivi Mo ni sawa sawa na utajiri alioukuta kwa babake au umezidi?
Utajiri wa Mo umezidi.
Sasa nikisema Harmonize ndo number 1, ndio muziki anayeongoza sasa hivi East Africa na kwa Afrika ndio namba 2 baada ya Burna Boy, nitakuwa nimekosea nini? Nijibu, nitakuwa nimekosea kipi kama Mo utajiri wako umezidi kuzidi wa babake?
Umefanya tafiti gani ambazo zinaonyesha kwamba Harmonize ndiye mwanamuziki namba 2 Afrika?
Yaani bado unahitaji utafiti tena hapo? Yaani wewe mwenyewe huoni mpaka unahitaji utafiti?
Bado wengi wana comment kwenye Instagram yako kwamba lete kwamba fact.
Wachache wao, wachache. Sikiliza brother, wachache ndio wana comment tena wasiojua muziki, wasiojua muziki wa Tanzania, wasiojua Bongo Flava. Wao wanaona mapicha picha ndio wana comment, lakini wanaojua wanaelewa tunachokiongea kama kiko sahihi. Wewe ushaona Dynamo sasa hivi anaitwa makolabo Nigeria? Niambie kolabo baada ya Dynamo kutemwa na kuwekwa mbali na wa Nigeria, hawamtaki kumsikia. Ndio maana vikolabo mara kuna huyu yani underground wa hapa Tanzania. Wasanii wa chini wa hapa Tanzania ndio wanafanya nao collab. Lakini kipindi hicho sio yani akimbia Nigeria ndio wanaona ndio wasanii wa kufanya nao collab.
Wa Nigeria wameshamtema Bigi.
Nani anayetaka nani anayetaka mtu anayemuita anachukua nyimbo zao anakuja kuziimba Tanzania?
Msanii gani ambaye wa Nigeria ameshampiga chini Bigi?
Wote hawamtaki kumsikia. Nani anahitaji kuibiwa nyimbo zake? Akienda kule anajifanya wakipiga vile vitu, kumbe jamaa anachukua maidia. Jamaa anachukua maidia nyimbo zao anakuja kuziimba huko. Watu enjoy. Anaimba kwa wenyewe kumbe ndicho kinacho. Sasa hivi Nigeria ukanyagi. Hakuna. Ushaona kuna atuambie collab yote ya Nigeria aliimba naye nani?
Kwa hii miaka ya karibu
Sasa hivi mwaka wa 20 anadanganya nimeimba nyimbo na nani yule Wizkid mpaka leo. Muongo kama ni mpaka siku moja Wizkid akaniambia naomba usinichafulie jina. Siimbi na underground mie. Wizkid anamwambia mimi siimbi na underground. Usinichafulie jina.
Diamond alishawahi kuweka wazi kwamba na collab na Wizkid.
Ngoja kusikia maneno.
Nadhani miaka kama mitatu imepita.
Kila siku na wimbo na Wizkid na wimbo na Wizkid hatusikii mpaka leo. Wasanii wa hali ya chini.
Sasa ngoja, sasa Bigi ngoja, Bigi ni underground.
Angekuwa ni Harmonize. Bigi ana bigi gani yule bana? Yule bigi gani yule? Bigi kwenye muziki ni Harmonize. Harmonize ndio bigi bwana. Harmonize ndio bigi. Anaitwa Harmonize. Harmonize.
Harmonize anasema kwamba bifu zimeisha, ngoja tuanze
Tufanye muziki Harmonize anachokitaka hataki bifu, anataka uko straight katika muziki. Tufanye muziki tuone nani yuko juu. Ndicho anachokitaka Harmonize.
nani mwamba hapa?
Nani mwamba? Tuache bifu tufanye muziki tuone. Sasa watu wameelewa tofauti. Harmonize anasema tuache bifu tuandike nyimbo tufanye muziki tuone jamani. Nani ni nani?
Kwamba ni nani ambaye ataupeleka mziki kimataifa zaidi?
Sio ataupeleka, nani ambaye ameupeleka?
Sio ambaye ataupeleka. Si baada ya bifu kuisha.
Aliyeupeleka ni Harmonize. Si ndio tuache bifu tuache muziki tuone. Nyinyi mnakaa kila siku muziki. Tuzo tatu amechukua Amerika.
Na zile tatu tuzo tatu
Amerika. Sasa hivi Harmonize kila mahali anaitwa, yeye ndio star, ndio star. Harmonize akionekana mahali, we acha bwana. Harmonize!
kwa hii kauli ambayo Harmonize alizungumza kwamba sasa hivi bifu tuweke pembeni tuangalie mziki. Nani ataupeleka mziki kimataifa zaidi na nani atakuwa mwamba kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Diamond hajasema chochote baada ya hii kauli ambayo Harmonize alizungumza.
Atajibu nini sasa? Na Mwamba kashaongea. Mwamba akishaongea atajibu, kuna wakujibu? Mwamba kashazungumza. Msanii mkubwa kazungumza, utajibu nini?
Utakurupuka ujibu kwa bwana mkubwa? Wewe vipi wewe?
Lakini Harmonize wengi wanaona jamaa Harmonize kama anajitunisha hivi kuzungumza hivyo kwamba tuone nani mwamba.
Yes, sio kanatunisha, ndivyo. Mbona kuyafanya kabla hayo? Mbona hajafanya mwaka jana, mwaka juzi, baada ya kujita hivi ni nini? Ni nini? Alafu pia Harmonize anamuogopa nani? Anamuogopa nani? Kwa sababu hana anayeshindana naye, ila watu ndo wanashindana na yeye.
We.
Yaani hawa wasanii ndo wanashindana na Harmonize. Harmonize hana kushindana naye hapa Tanzania.
Kwa hiyo wasanii wengine ama wanamuziki wengine hawa ambao wanaachia ngoma ama nyimbo zao, maana yake sasa wanashindana na Harmonize.
Wao ndo wanaotaka kushindana na Harmonize. Harmonize hana kushindana naye.
Yeye anaachia magoma tu.
Yeye anachia mangoma tu na anaandika tu. Alafu yule jamaa amepewa kipawa na Mungu. Yaani maneno tu yanamtoka anapoandika nyimbo, yani kama vile kuna malaika pembeni ndo ameshika mkono wake anamwandikisha nyimbo, yeye amenyamaza tu, alafu akitiririka. Wewe acha bwana.
Diamond na Harmonize, nani anatakiwa ajishushe amfollow mwenzake kwenye Instagram?
Dynamo.
Ulivyoona Harmonize na Diamond kukutana kwao, nani alikuwa anaonekana amemisi zaidi mwenzake?
Dynamo alikuwa amemiss sana Harmonize. Wewe unaona mshipa wa hapo ulisimama bwana, hebu angalia mshipa wa hapa kwenye japa la uso. Mshipa ulisimama alafu mimacho imemkodoka. Anada, leo niko na superstar. Tena haya haya haya, tena anawahimiza watu waangalie. Haya haya haya.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.